Pamoja katika makala yetu hii leo ambayo ni makala ya afya, ambapo katika wiki hii makala ya afya bora tunapata sehemu ya pili ya ugonjwa wa kisukari kwa watoto. Kwa mengi zaidi, wacha nipishe mwanahabari wetu Claire Nyako ambaye ameandaa makala haya akiwa naye daktari.
Ni matumaini yangu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu kwenye kitengo chetu cha afya. Na wiki hii kwenye kitengo cha afya tunaendelea kujulishana mengi kuhusiana na ugonjwa wa diabetes kwa watoto, na tunaye daktari ambaye anaenda kutufahamisha mengi zaidi ambayo tunahitaji kujua kuhusiana na ugonjwa huu kwa watoto. Daktari, karibu sana.
Asante sana Claire.
Naam. Na pengine tu utajifahamisha kwa yule mtazamaji ambaye ndiye anakuona kwa mara ya kwanza.
Kwa jina ni Dr. Felix Musibi, mimi ni daktari wa watoto kutoka hospitali ya Aga Khan Hospital Kisumu.
Naam.
Yes.
Na daktari, wiki hii tunaendelea na mazungumzo yetu ya wiki iliyopita kuhusiana na huu ugonjwa wa diabetes kwa watoto. Na pengine tu daktari, unaweza tuelezea ni nini haswa, ni dalili zipi ambazo ukiziona kwa mtoto utajua huyu mtoto ako na ugonjwa huu wa diabetes?
Ugonjwa wa kisukari una dalili ambazo tutaziongelea. Kwamba dalili ya kwanza ambayo wazazi wengi watakuja wakiwa na malalamiko kuhusu ni kwamba mtoto wako na kiu sana, na hichi kiu kinafanya awe anakunywa maji kwa wingi kupita kiasi ambacho labda mzazi wake amekuwa amezoea.
Naam.
Dalili nyingine kwamba ni mtoto ambaye ana tatizo la kukojoa, kwamba anaenda kukojoa mara nyingi kuliko kawaida, na ikiwa ni mtoto ambaye alikuwa amefika mwisho wa kukojoa kitandani, utampata kwamba anaanza kukojoa kitandani tena, ama usiku anaamka mara nyingi sana akienda kujisaidia msalani.
Naam. Naam.
Tatizo lingine ambalo mtoto ambaye ako na ugonjwa wa sukari anaweza kuja nalo, na tulikuwa tumeongelea katika wiki iliyopita, ni kwamba kwa sababu ule mkojo ambaye mtoto anakojoa uko na sukari nyingi, unawezesha mtoto kupata kitu kinaitwa vaginal candidiasis kwa watoto ambao ni wa kike. Sasa utapata mama anakuja anasema mtoto anajikuna, kuna uchafu ambao unatoka katika sehemu yake ya uke, akikojoa anasikia uchungu kidogo. Haya ni mambo ambayo yanatokea. Unapata pia saa zingine mtoto ako na hamu ya kupindukia chakula. So mtoto kama alikuwa anakula chakula, unaona saizi anahitaji zaidi. Lakini la ajabu ni kwamba hata kama anakula sana, hawa watoto huwa wanapoteza kilo. So ndio anakula kwa wingi, lakini kilo zake hazipandi.
Ni kidogo.
Ndio. So sana sana hizo ndio dalili ambazo mtoto ambaye ako na ugonjwa wa sukari anaweza kuja nazo. Mara nyingi pia wanaweza kuja wakiwa na kitu kinaitwa DKA, diabetic ketoacidosis, ambayo ni complication ambayo mtoto anaweza kuja nayo ikiwa hapo mbeleni hakujulikana kwamba kuna ugonjwa wa sukari. So anakuja akiwa katika hiyo hali, anaweza kuwa in coma.
Naam.
Ndio.
Na pengine tu daktari, unaweza tuelezea pengine mtoto amefikishwa hospitali sasa, ugonjwa huu unaweza gunduliwa vipi?
So vile nilivyosema, kuna dalili ambazo zinaangaliwa. So number one, mtoto anaweza kuja na dalili za ugonjwa wa sukari, na tunapoona hizi dalili huwa tunapima kiwango cha sukari katika damu. Na kama tulipozungumza wiki iliyopita, ikiwa kiwango hichi cha sukari kimepanda kupita kiwango fulani ambacho kimewekwa pamoja na dalili za ugonjwa wa sukari, basi inawezekana huyo mtoto ako na ugonjwa wa sukari.
Naam.
Mtoto pia anaweza kuja na tumesema akiwa na diabetic ketoacidosis. Diabetic ketoacidosis ni hali ambayo kiwango cha sukari kiko juu katika mwili, kiwango cha acid kiko juu, na mtoto anaweza kuja kama either amechanganyikiwa ama ako in coma, hajielewi hali yake. Tunapopima pia sukari tuone kwamba iko juu, hiyo pia inaweza kutusaidia kujua kwamba mtoto ako na diabetes ama hapana.
Naam.
Ndio.
Na daktari, pengine tu ni complications gani zinaweza tokea mtoto akikuwa na huu ugonjwa wa diabetes?
So complications za ugonjwa wa diabetes ziko aina mbili. Kuna zile ambazo zinaitwa acute na zile ambazo zinaitwa chronic. So acute complications, na hii inatokana kwa watoto ambao tayari washaanza matibabu, inaitwa hypoglycemia.
Tumesema diabetes ni shida ya sukari kuwa juu, lakini kwa mtoto ambaye ako na matibabu, anatumia ako kwa matibabu ya diabetes, kunaweza kufikia wakati kwamba hii sukari ikashuka chini sana, inaitwa hypoglycemia.
Naam.
So utajuaje kama mtoto ako na sukari ambayo iko chini? Unapata mtoto ambaye anasema anahisi njaa sana, anatetemeka mikono, anatoka jasho, unaweza mpata labda ako na confusion, amekasirika, unaweza fikiria ni tantrums, lakini ni mtoto ambaye kiwango chake cha sukari kimeshuka chini. Anaweza pia kukuambia kwamba anasikia moyo wake unadunda kwa haraka sana.
Kwa haraka.
Na unapoangalia, unapopima sukari yake katika damu, unapata sukari imeshuka chini. Complication ambayo ni ya pili na hii ni ya kuogopewa sana, inaitwa diabetic ketoacidosis, na tumezungumzia hapo kwamba sukari iko juu zaidi, kiwango cha acid kiko juu, na unaweza kupata saa zingine mtoto ameenda katika hali ya koma, kwamba hajielewi, so anahitaji kusaidiwa zaidi.
Naam. Naam.
Na ukienda kwa chronic complications, hizi complications zinatokana na ile kiwango kingi cha sukari. Hii sukari huwa inaenda katika mishipa za damu na inaleta matatizo. Tatizo la kwanza inaenda kwa macho, inaitwa diabetic retinopathy. Kwamba kwa sababu kuna sukari nyingi ambayo inaingia katika macho, mtoto anaweza kupofuka ama anaweza kuona uwezo wake wa kuona unapungua.
Unapungua.
Unaweza kuwa na pia na complications katika figo, na hii inaitwa diabetic nephropathy. Kunaweza pia kuwa na complications katika nerves za mwili.
Kwa mishipa za damu za kupitisha damu.
Yes, katika misuli za damu. Na hii ina tatizo sana kwa sababu ukiwa kuna complications katika nerves zako, hizi nerves huwa zinawezesha watu kusikia uchungu wakati wanapojiumiza. Lakini ukipata kwamba nerves zako hawezi sikia uchungu, inamaanisha ukijigonga mahali hautasikia kwamba umejigonga. Na ikiwa kuna kidonda hapo, hicho kidonda kinachukua muda mrefu sana ili kupona, kwa sababu namba 1 haujajua kuna kidonda hapo na hausikii uchungu. Na pia katika ile hali ya kuwa na ugonjwa wa kisukari, hiyo sukari nyingi inapoenda kwa kile kidonda inakuwa ni chakula kwa bakteria ambazo zinaweza kuleta infection katika vile vidonda. So unapata mtu ako na kitu kinaitwa diabetic feet, kwamba kuna vidonda ambavyo vinachukua muda mrefu sana kupona na chanzo chake ni kukosa uwezo wa kuhisi uchungu. Ndio.
Na pengine tu daktari, tukimalizia, unaweza tu ni namna gani tunaweza kuwalinda wale watoto ambao wako na ugonjwa huu wa diabetes?
So kuwalinda watoto ambao kuna ugonjwa wa diabetes, number 1 inaanza na education, kwamba sisi kama wafanyikazi wa afya, nyinyi kama wenzetu watu ambao wanafanya kazi kwa media, wazazi wao, tunafaa tuweze kueleza jamii waweze kujua kwamba mtoto akiwa na ugonjwa wa diabetes anaonekana vipi, na ndio mambo ambayo tumezungumza hapa. Hawa watoto wanafaa waletwe katika hospitali zetu ili tuweze kuwasaidia na kuanzisha kwa matibabu.
Naam.
Kabla sijaongea mambo mengine, nataka kuongea kuhusu matibabu ya ugonjwa wa diabetes type 1. Diabetes type 1, hapo wiki iliyopita tulisema kwamba shida yake ni mtu hana insulin ya kutosha.
Yeah.
Kwa hivyo matibabu ya diabetes type 1 ni kupewa insulin injections. Na hizi injections nataka kusisitiza kwamba zinapeanwa kwa maisha ya mtu, maisha yake yote.
Ni kumaanisha kwamba yule mtoto akipatikana na huu ugonjwa, maisha yake yote atakuwa anatumia hiyo.
Atakuwa anapata insulin injections. So watu wasije wakafikiria kwamba diabetes ni kama ugonjwa wa pneumonia, utapewa dawa kwa siku 5 alafu unapona.
Alafu unapona.
Hizi injections ni za kila siku na ni za maisha yake yote.
Na pengine tu iko na kuna masaa ambayo inafaa apewe. Saa kwa mfano ni kama mtoto ni mdogo anaenda shule.
Ndio.
Kuna wale watoto ambao mtoto anaweza sahau na pengine ako na zile shindani inafaa ikifika wakati fulani inafaa mtoto apate kudungwa. Pengine tu yule mtoto asipopata hiyo shindani, pengine tena kuna vile huwa anasema usipomeza dawa inakurudisha nyuma tena, inafaa uanze dozi upya. So kwa huyo mtoto mwenye atasahau kudungwa ile shindani, ni madhara gani inaweza tokea?
Kabla haijafika kujidunga sindano, kuna mafunzo ambayo tunawapa hawa watoto pamoja na wazazi wao. Namba 1, wanafaa wajue ni kwa nini wanahitaji kudungwa hii sindano, so that hata tunazuia mambo ya mtoto kusema either amesahau ama hajapata nafasi ya Kujidunga. So tunawafunza mtoto anafaa kuwa anaweza kujidunga mwenyewe kama amefika umri ambao anaweza kujidunga, ama mzazi wake aweze kuwa anaweza kumdungia. Lakini iwapo mtoto atasahau kujidunga insulin, tatizo litatokea kwamba amekula chakula, lakini ule ufunguo wa kufungua cells ili sukari ingie ndani haiko. So utapata kwamba kuna sukari nyingi katika damu yake kabisa.
Asante sana daktari. Na mtazamaji, natumai mmejifunza mengi zaidi kuhusiana na namna tunaweza tukalinda watoto ambao wako na huu ugonjwa wa diabetes. Nimekuwa wako Claire Nyako, tupatane tena wiki ijayo sana wakati kama huu ili tukaweze kufahamishana mengi kuhusiana na afya yako.